Kwanza kabisa katika awamu hii nitakupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Uasin Gishu pale Eldoret, ambapo mwenzangu Elvis Kosgei ana maoni, anachukua maoni ya wananchi kuhusiana na utayari wa kura za Oktoba 26 na maoni ya maandamano yaendelea nchini. Elvis, hujambo? Hebu nipashe ama utupashe kuhusiana na yanayoendelea katika mji wa Eldoret.
Na matambo yanayoendelea mjini Eldoret hivi sasa ni wakazi kupiga shughuli zao za kawaida, huku asilimia kubwa ya wakazi katika kaunti hii wakijiandaa hasa siku ya uchaguzi, ambapo wameweza kuisubiria siku ya tarehe 26 Oktoba, ambapo watarejea tena debeni na kuweza kumpigia kura yule ambaye ni chaguo lao. Lakini kwa baadhi ya wakazi wengine huenda watasusia, lakini ndio asilimia kidogo hasa ya baadhi ya wakazi ambao wako katika kaunti hii, kutokana na yale marekebisho ambayo mrengo wa NASA ulikuwa umelenga kwamba lazima ifanywe katika tume ya IEBC. Na moja kwa moja tazungumza na wakazi, labda nianze na mwanadada, wewe umejiandaa kivipi hasa ikiwa imesalia siku chache kabla ya uchaguzi tena tarehe 26?
Okay, kwa majina ni Clara Akinyi. Mi uchaguzi nimeingoja. Kesho nitajitayarisha kuamkia Thursday, niamke mapema nipige kura. Afadhali chenye nitaomba wananchi, hii kura ikuwe ya amani, tusipigane, kusikuwe na vita yoyote, kwa sababu ni sisi wananchi ndio tunaumia. Kwa saizi uchumi umezorota, biashara iko chini. Mi mwenyewe ni mwanabiashara
Unafanya kazi gani?
nauza tu ma bags. Mi ni mwanabiashara na hii kura imefanya uchumi imezorota sana, biashara iko chini kijumla. Sasa ningeomba tu wananchi on Thursday mjitokeze kwa wingi tuweze kupiga hii kura kwa amani, uchague ule rais unayemtaka na maisha yaendelee na kusonga.
Aya, we bwana unakuita nani na umejiandaa kivipi?
Majina naitwa Edward Koril. Mimi ni mwenyeji wa hapa, mkazi wa Eldoret. Biashara imeweza kurudi chini. Naomba mimi napima watu urefu na kilo, waweze kujipima na mafuta, kilo yako na urefu yako, uweze kujua urefu yako na mafuta, BMI if you are obesity, uweze kujijua, alafu uone maana yako ya health.
Unafanya kazi gani? Unapima kimo? Sasa watu wamenenepa, wamekondeana ama wamepungua?
Sasa hakuna watu wanajipima kwa sasa. Hakuna kazi kabisa. Tunaomba Alhamisi turudi tupige kura, biashara iweze kurudi. Asante.
Wanakuita nani bwana? Maoni yako ni yapi hasa kuhusiana na mchakato wa uchaguzi?
Kwa majina naitwa John Tarus, mimi ni mkaaji wa hapa Eldoret, nafanya kazi katika chuo kikuu cha Moi University, na kama mkaaji wa hapa Eldoret nataka kusema kuwa tumejiandaa barabara kwa hii uchaguzi wa tarehe 26, na mimi na wakaaji wengi wa hapa Eldoret tuko tayari kwenda kupiga kura tarehe 26, na cha muhimu ni kuwa sisi kama watu wa Eldoret na Uasin Gishu County kwa jumla tumeamua kuwa tutapiga kura kwa amani, tutaenda piga kura, tuchague serikali ili Kenya iweze kuendelea mbele. Na ningependa kutoa wito kwa hata wakaaji wa Kenya mzima waweze kupiga kura kwa amani ili Kenya iweze kuendelea mbele. Asante.
Aya, we kwa haraka haraka tu utapiga kura siku ya uchaguzi na umejiandaa kivipi?
Okay, mi naitwa Felix Omondi.
Yes.
Mimi maoni yangu sitapiga kura.
Aha.
Ni kwa nini? Ninataka peace. Raila na Uhuru wakikutana waongee, definitely peace itakuwa, na wakitoa mwelekeo twende to vote, tutaenda kuvote.
Sasa unataka pawe mazungumzo kabla ya kura.
Ndio, mazungumzo ndiyo inaleta amani, lakini tukilazimishwa, oh, enda piga kura na upande ingine imekataa, hiyo sio peace.
Haya, kijana wanakuita nani? Umesikia huyo kwa maoni yake atapiga kura. Wewe?
Kwa maoni yake hawezi piga kura, lakini mi kama mkaaji wa Eldoret na wenzangu wengine tutafika kwa kituo cha kupiga kura na nipige kura. Kwa maoni yangu tu, kitu yenye napenda ni amani, na sisi hapa hivi Eldoret nafikiri tuko na amani kwa vile tunahitaji kuendelea kwa biashara tuendelee, na pia wanafunzi wapate elimu.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi tunataka tu amani hiyo hapa hivi Kenya. Vile tuko Eldoret tuko na amani.
Haya. Mzee wanakuita nani kijana? Na
Kwa majina naitwa Dennis Kemboe. Mimi ni mkazi wa Uasin Gishu. Ile kitu tungependa kuambia IEBC, 26 mapema sana, saa 11 asubuhi mkuwe mmeleta ballot boxes, na siwe mbili mbili, isikuwe moja moja. Tutapiga kura, mkuje na mbili mbili. Sisi ni wafuasi wa Jubilee na tutapiga kura baada ya tarehe 26. Hii biashara tuna insist wakuje na mbili mbili kwa sababu itajaa.
Mbili mbili za nini na katiba haikubali?
Wasikuja na moja ikuwe na kasoro ya kujaa, wasilete tena baraka asienda alete shida. Tunge insist wakuje na mbili mbili mapema sana, tutakuwa tumemalizana na hii kura. Na kwa wafuasi wa NASA, tafadhali, we are telling Raila Odinga from this part of Kenya, tell your fellow worshippers.
Hakuna, hiyo ni maoni yako na si vizuri kwamba hakuna mtu anaabudiwa. Wewe toa tu maoni yako.
Tungependa kuambia Raila Odinga, advice supporters wake, tafadhali, baada ya 26 hatuhitaji maneno ya mawe Kenya. Hii biashara tumalizane naye na iishe 26. After 26 hatuhitaji maneno ya campaign tena.
Mwisho kabisa mzee, maoni yako ni yapi?
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Orekenei Nene, mimi ni veterinary surgeon na mimi na operate agrovet duka hapa within Central Business. Maoni yangu ni kwamba sisi kama Wakenya tumeletwa pamoja na katiba yetu ambaye is one of the best in the world, na hii katiba tuki respect, kila mtu atafanya jambo yake kulingana na vile katiba inatueleza. Kwa hivyo ningeomba tu opposition yetu itulete pamoja vile president wetu ambaye amekuwa very patient na amekuwa akiomba na kuambia Mwenyezi Mungu atusaidie. Hata juzi mlisikia Pope akisema ya kwamba ni mzuri Kenya ikae pamoja na waweke Mungu mbele.
Naam, Matambo, umewasikia wakazi hao, hisia mseto, wengine wakiweza kusema watapiga kura, huku wengine wakisema kwamba hawatajihusisha hadi pawe na mazungumzo baina ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Matambo.
Na Elvis, hisia mseto kweli, hata mimi nimezihisi na kuzisikia. Wengine wako tayari, wengine wanasema hawatopiga na wako pamoja. Kwa hivyo nafikiri pia ni ishara nzuri hiyo kwamba kuna demokrasia pale. Lakini je, mbali na hawa wananchi wapiga kura, viongozi wanasemaje Elvis, kabla nikuachilie?
Naam, Matambo, kwa mujibu wa naibu gavana ambaye aliweza kuzungumza jana, ambaye ni Daniel Chebno, aliweza kusema kwamba pamekuwa na hali ya taharuki hasa katika maeneo ambayo kuna jamii ambazo zinadhaniwa kwamba zinaegemea mrengo wa NASA. Kwa hiyo akawaonya na kutoa tahadhari wale wakazi ambao wanapanga kuvuruga amani ama kuvuruga utulivu ambao kwa kufikia sasa tumeshuhudia tangia mwaka 2007, basi atachukuliwa sheria binafsi yake bila kusema ni jamii hii ndio ilifanya hii wala jamii hii ndio ilifanya hii. Kwa hiyo kulingana naye, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu tayari imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba yeyote ambaye ana njama ya kuzua rabsha anachukuliwa hatua kali za sheria, na watakuwa macho na kuweza kuweka baadhi ya maafisa wa polisi kuweza kupiga doria na kuzunguka nje na ndani ya mji wa Eldoret ili kuhakikisha kwamba wakazi wanatekeleza haki yao ya kidemokrasia bila kukiuka sheria zozote zilizowekwa kikatiba. Matambo.
Naam, asante sana Elvis kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, huyo ni barobaro Elvis Kosgei akiwa eneo la Bonde la Ufa, haswa Uasin Gishu, akituelezea ya huko kuhusiana na uchaguzi.